Sana na karibuni TFS. Mimi naitwa Emmanuel Wilfred, ni naibu kamishna.
Natokea ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, na ofisi ya mkoa wa Dar es Salaam mimi ni mratibu wa uhifadhi wa misitu, maliasili pamoja na mambo ya utalii.
Na Saulo ni mmoja kati ya madirekta wa Miss Utalii Tanzania, tukishirikiana na timu nzima ya Chipsi ama Chipungaelo kwenye kupeperusha bendera ya utalii wa nchi yetu.
Gideon ni director na pia ni matron wa Mamis Tourism. Ni jopo la kamati ambayo tumefanikisha hili swala.
Wambura Mwikwabe. Mimi kwanza ni mkurugenzi wa kampuni ya Tamaduni Entertainment iliyopo jijini Mwanza, lakini pia ni zonal director wa shindano la Miss Tourism Tanzania.
Hashim ni mshiriki wa Miss Utalii Kanda ya Mashariki, ninawakilisha mkoa wa Mtwara. Mimi naitwa Amina Abubakar Juma, ni mshiriki wa Miss Utalii Kanda ya Mashariki, nawakilisha mkoa wa Dar es Salaam.
Kwa majina naitwa Haika Benson, ni mshiriki wa Miss Utalii, nawakilisha mkoa wa Tanga.
Jina naitwa Angela Steven, ni Miss Utalii, nawakilisha mkoa wa Mtwara.
Majina naitwa Janet David Mgweno, ni Miss Utalii, nawakilisha mkoa wa Dar es Salaam.
Kwa majina naitwa Ritruda Wilson, ni Miss Utalii, nawakilisha mkoa wa Tanga.
Walter Simon ni mshiriki wa Miss Utalii Kanda ya Mashariki, nikiwakilisha mkoa wa Tanga.
Naitwa Mariam Ahmed, ni mshiriki wa Miss Utalii Kanda ya Mashariki, nawakilisha mkoa wa Pwani.
Sapoti yenu ambayo mmetupatia ya udhamini wa shindano letu, na tunaomba muendelee kutushika mkono mpaka mwisho katika kusaidiana kutangaza nchi yetu na vivutio vya nchi yetu kwa ujumla vinavyohusisha utalii wa nchi. Kwa pia nipende kushukuru na kusema asante.
Tukakutana na waziri mkuu akatupa taski, akasema kwamba mkoa wa Dar es Salaam usiwe tu ni maarufu kwa biashara nchini, vile vile uwe ni maarufu kwa utalii. Kwa hiyo amesema tarehe wiki ya kwanza ya mwezi wa 10 kutakuwa na tamasha kubwa la utalii, utalii wa fukwe alisisitiza, na akatuonyesha na klipu. Yeye alitembelea Cuba akaona wao wanavyotumia fukwe zao na miundombinu iliyopo pembeni ya barabara inayotizama bahari kuwaingizia kipato. Kwa hiyo hiyo wiki ya kwanza ya mwezi wa 10 kutakuwa na hilo tamasha, na mkoa ndio mwandalizi mkuu. Kwa hiyo naomba TFS mtusaidie katika kuandaa hili tamasha ili liweze kufana. Asante.
Je, ni vitu gani vingine mnavyosimamia au vitu gani vingine mnatarajia kuja kuvisimamia baadaye?
Na unaendelea katika utalii ikolojia. Ndio maana mtaona mnapelekwa katika mazingira yetu asili mbalimbali kwa ajili ya lengo zima la utalii ikolojia, lakini pia kuna vivutio vya mambo kale ambavyo naamini pia mlishapelekwa mkazunguka. Kwa tunataka katika hii sekta ya utalii ikolojia iweze kutangazwa zaidi, na ndio maana pia tunajitahidi kushirikiana na nyinyi ili kuitangaza sekta hii.
Tuna maeneo yetu ya utalii ambayo naamini maafisa wenzangu wataelezea vizuri zaidi. Lakini mkiona hapa leo mmekuja kwenye eneo la communication, lakini tuna watu wa utalii. Sisi hizi nani zetu mbili tuna integrate kwamba kuna watu wachani, kwa sababu tunaposema kutangaza hao wana maeneo ya vivutio, lakini sisi ndio tunafanya kutangaza. Yeye ana content, sisi ndio tunaipeleka mjini.
Sasa kuna mengi ndani yake ambayo yanatambulisha utalii kama sifa kuu za nchi yetu, tofauti na wanyama, kwa sababu tukizungumzia wanyama hata Kenya wapo, lakini sasa kwa hapa kwetu kuna hivyo vingine ambavyo vimegundulika kama nyuki kuwa tiba mbadala. Pengine Kenya hawalifahamu hilo. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tuwe wa kwanza kwenye kuitangaza ili hata hapo baadaye ijulikane kwamba hili limejulikana kutokea Tanzania kwanza, kwa hiyo wengine wote waonekane wamegeza, ikiwepo nchi jirani. Hivyo matarajio yetu makuu ni kushirikiana na nyinyi kama TFS kutuambia na kutupa miongozo ya wapi tunatakiwa kurelay zaidi ili kujua nini tunakitangaza kwenye kusapoti nchi yetu kwenye swala zima la utalii, especially hivi vitu ambavyo wengi wetu hatuvitambui kwamba vipo katika Mstari wa utalii kama ilivyo imani ya wengi kwamba utalii ni mbuga za wanyama na asali. Ni hayo.
Naitwa Mercy Gideon, ni director pamoja na matron wa Miss Tourism Dar es Salaam.
Maandalizi mpaka sasa yakoje?
Maandalizi mpaka sasa tunashukuru kwamba yameenda vizuri na mpaka dakika hii kila kitu kimeshakamilika, kuanzia upande wa maandalizi ya warembo, kila kitu kipo vizuri katika sekta zote.
Warembo wako ngapi? Wametoka mikoa ipi?
Warembo wapo 14 na wametoka mikoa minne, ina kanda ya kati ambayo kuna washiriki ambao wanawakilisha Mtwara, wanawakilisha Dar es Salaam ambaye ni mwenyeji wa shindano, wanawakilisha Tanga pamoja na Pwani.
Kutakuwa na ugeni rasmi?
Ugeni rasmi upo ndio, kutakuwa na mkuu wa mkoa pamoja na wageni wengine. Mkuu wa mkoa ni mgeni rasmi.
Wakaribisha Watanzania kuja kushuhudia walimbwende hao ambao kwa hakika wanatangaza utalii.
Asante. Nasema na Watanzania wenzangu kwa ujumla kwamba nawakaribisha, karibu sana mje mjionee. Kwanza ni shindano la kipekee kwa sababu shindano hili linashirikisha walimbwende wanaotangaza utalii wa nchi yetu, hasa utalii wa ndani. Pia ni mashindano yenye utofauti, yani yapo kitofauti, washiriki wapo kitofauti. Tumezoea kuona mashindano mengine na nini, lakini mje mjionee kwa sababu haya ni tofauti na anaonyesha uhalisia wa Kitanzania kwa kutangaza utalii pamoja na vivutio vingine. Kwa hiyo nawakaribisha, karibuni sana, msisubiri mkasikia tu nje, mje mjionee wenyewe. Na fainali ni kesho tarehe 3 ambazo zitafanyika pale Breakpoint, kijiji cha Makumbusho. Najua wengi mnapafahamu pale, kwa waliopo Dar es Salaam wengi wanafahamu kijiji. Asante. Kiingilio chetu tumeweka, kuna tiketi ya milioni 1 ambayo milioni 1 tumechukua kwa ajili ya makampuni, wafanyabiashara, ina maana ni VIP, wafanyabiashara na nini, na wao katika meza yao kwamba wanaruhusiwa kuja na matangazo yao, yani vitu vyao wakaweka pale. Kuna viti 10 sawa, na watapewa nafasi ya kuongea, yani kutangaza biashara zao. Asante. Baada ya hapo kuna 60,000. 60,000 pia samani kidogo katika hiyo milioni 1 kiingilio, ina maana ni watapata pamoja vinywaji pamoja na chakula kwenye hiyo milioni 1. 60,000 pia itapatikana chakula pamoja na vinywaji, ina maana hiyo ni VIP pia. Tuna 35,000. Hii 35,000 itapatikana ni chakula peke yake ambayo haina vinywaji. Pia tuna 20,000. 20,000 ni za kawaida, unaona, na tuna 15,000. Tumeangalia kwamba tusiweke gharama kubwa kabisa kwa sababu tunaelewa Tanzania tupo aina zote, kuna juu, saizi ya kati na wa chini kabisa. Kama nilivyosema kwamba mtu kwa sababu tunatangaza utalii wa ndani. Kwa hiyo tunatamani kila Mtanzania aje aone kwamba ni nini wanafanya hawa walimbwende. Umeona, na ndio maana tukatofautisha hata kiingilio, tukaweka mpaka cha amini kwamba Mtanzania wa kawaida anaweza akamudu akafika kwenye shindano. Asante.
Kwa majina naitwa Ritula Wiso, ni mshiriki wa Miss Utalii Kanda Mashariki, nawakilisha mkoa wa Tanga. Na napenda kuwakaribisha Watanzania kesho kwenye kijiji cha Makumbusho Breakpoint kwenye mashindano ya Miss Utalii Kanda Mashariki, fainali zitakazofanyika pale. Nakaribishwa sana, kutakuwa kuna mambo mengi, kuna ngoma, kuna vitu vingi vya kiasili vitaonyeshwa, mavazi mengi ya kiasili mtajionea. Karibuni sana sana.
Kwa majina naitwa Amina Abubakari Juma, nawakilisha kanda ya Mashariki katika mashindano haya ya Miss Utalii. Napenda kuwakaribisha sana siku ya kesho katika tukio letu muhimu la kihistoria litakalofanyika kijiji cha Makumbusho Breakpoint. Karibuni sana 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 sana.
Asanteni.
Asante. Sisi Miss Utalii tunasisitiza usafi na utunzaji wa mazingira ili kuepuka kupata magonjwa na miili yetu kujenga usugu kwa matumizi ya madawa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.